Takriban milioni 450,101,000 za Kitanzania kwa ajili ya gharama zote za kuweza kuandaa mfumo huu, ikiwa ni pamoja na mafunzo kwa wataalamu wetu ambao wanaendelea kuendesha mafunzo, ajira za muda mfupi ambazo zilitolewa, utaalamu ambao ulitumika katika kuandaa mfumo huu, vikao mbalimbali ambao vilifanyika na wadau mbalimbali ili kuweza kupata mtazamo kutoka kwa wadau na hatimaye kuweza kuwa na mfumo huu ambao leo tunao. Taasisi yetu inaendelea kutoa rai kwa wadau wote kuendelea kuhamasisha matumizi ya mfumo huu adhimu, kwani thamani kubwa ya mfumo huu iko katika matumizi yake kama jinsi ulivyokwisha kutueleza. Taasisi kwa heshima kubwa inaomba kukabidhi mfumo huu rasmi kwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na pia taasisi inaendelea kutoa ahadi kwa wizara na wadau wote kuwa itaendelea kuwa mdau mkubwa wa kuhakikisha matumizi ya mfumo huu yanakuwa ya tija na kwa kiwango kinachotarajiwa. Kwa hiyo kwetu sisi matumizi ya mfumo huu yanaendelea kutuongezea chachu ya kufanya kazi zaidi na kuweza kuhakikisha kwamba
Mfumo huu, ndugu zangu, una faida nyingi, lakini kwa sasa nitaje mbili. Ya kwanza, inampunguzia yule anayesoma au anayejiendeleza gharama za mafunzo. Gharama zinakuwa chini sana. Hata wale ambao wangeshindwa kwa sababu mbalimbali sasa wataweza kwa sababu gharama iko nafuu. Lakini swala la pili ambalo ni faida kote kote kwa yule anayejifunza na kwa serikali au mwajiri ni kwamba mtumishi huyu anakuwa anajiendeleza au anasoma akiwa katika eneo lake la kazi. Nini maana yake? Mtumishi huyu hatakosekana kazini. Kwa hiyo kwa mwajiri bado ataendelea kuenjoy huduma ya mtumishi huyu anapokuwa katika maeneo yake ya mafunzo. Lakini vile vile kusafiri na kwenda kutafuta pia makazi katika maeneo ambayo unaishi, haya pia anakwenda kuepukwa kwa sababu huyu mtaaluma anayejiendeleza atakuwa anajiendeleza akiwa nyumbani, analala nyumbani kwake, lakini kitabu kinaendelea kupigwa kama ambavyo angefanya akiwa katika chuo husika. Kwa hiyo mfumo huu una faida zake nyingi na tungependa sana wale walengwa waweze kuuchangamkia.
Inapunguza gharama kwa mmoja mmoja, lakini vile vile kwa serikali. Kama tunavyoelewa mazingira yetu, upatikanaji wa internet na mifumo yote ya TEHAMA mara nyingi inahitaji internet, lakini tuliweza kuweka mfumo wetu kwa namna ambayo huhitaji internet wakati wote. Kama uko maeneo ambayo internet ni shida, utatumia simu yako janja, smartphone, utaweza kuweka moduli zako au masomo yako ukaendelea kusoma na ukiwa kazini. Kwa hiyo mfumo wetu ni stahimilivu kwa kiwango hicho. Mpaka sasa tumeweza kudahili jumla ya watumiaji waliopo kazini zaidi ya 11,000 ambao wanatumia na kuweza kupata haya mafunzo ya kujiendeleza. Kwa wale wa vyuo ambao wanatumia wakiwa chuoni wako zaidi ya 43,000 ambao tumeweza kuwadahili ndani ya mfumo.
Kisha kusema kwa majina, naitwa Rajabu Abasi. Mimi kama mdau wa kujifunza kutumia huu mfumo wa distance learning education unatusaidia sana, kwa sababu kuna wakati mwingine mwalimu anaweza akawa amefundisha kiasi kwamba huna material ya kujifunzia. Hivyo unaweza kuingia na ukapata material ambayo mwalimu tayari amekwisha kuandalia na ukayapata kwa ajili ya kujifunza pale ambapo mwalimu tayari amefundisha au kabla hata hajafundisha, au katika kipindi ambacho uko katika likizo unaweza kutumia huu mfumo kujifunza. Ni rafiki sana, maana unaweza kutumia hata katika simu ya kiganjani kwa maana ya smartphone au kompyuta au laptop. Kinachotakiwa tu ni kuwa na mfumo au mfumo ambao tunaingilia au unaingiza, unakuta tayari umeshaandaliwa akaunti wewe kama mwanafunzi, ambao inakuwezesha kuingia katika mfumo huo na kujifunza. Na tayari tuna walimu waliobobea, walio makini katika kutumia huu mfumo ambao wanaweza kutuandalia material na tunakuta tunayapata na tunaendelea kujifunza.
Unatusaidia sisi kama wanafunzi, kwanza tuliopo makazini. Ukiwa kazini una uwezo wa kuingia kwenye internet ukasearch huo Ukasearch huo mfumo, ukasearch notes unazozitaka, ukazifungua, ukasoma, rather than huku mashuleni mpaka mwalimu akugaie notes. Kwa hiyo at least.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.